Kabati.
Yaani kwa ubingwa wa Afrika Simba msimu huu kwenye 100% na wapa 5%.
Huwezi kupinga namna hiyo.
Wewe unasemaje Ashirafu? Ni
Simba ana timu ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
kwenye asilimia unawapa asilimia ngapi?
Manake si kama hoja yangu ni kwamba hawezi kuchukua ubingwa. Yaani hamna hata 1% si wapi.
Evans,
Mimi wana 5% za kuwa mabingwa.
Jessica,
Nyingi sana hizo.
Mi kwa kweli sijui. Mimi sijui.
Currently Simba ana nusu
Ila nachotamani ni kuona, na nikishaona ndo nitasema, ila kwa sasa bado sijaona. Kuna vitu bado sijaona, nikiona nitasema.
Yanga nawapa 3% kwa
kufanyaje?
Yaani Simba wanawapa
ubingwa wa Afrika.
Hawachukui ubingwa na hao.
1%,
Yaani hatuna timu nifikilize Mkai.
Simba 5, Yanga 3,
Azam,
Unajua wewe unachofanya hapo ni
Azam FC 1, Singida Black Stars 1.
Singida.
mimi nikwambie kitu. Katika hizo timu zote ambazo zinashiriki kwenye michuano, hakuna hata timu moja inaweza kwenda kuchukua ubingwa hicho anachokishindania.
Shirafu bwana, haya mambo
No, tutaangalia tu. No, tutaangalia tu upgrade tuone tu kwamba wamefika nusu finali.
Lakini hata wao hawashindani ubingwa. Kulingana na malengo yao ambao walijiwekea, hawashindani ubingwa.
ndio.
Nani?
Hizo timu ulizozitaja, hata wao hawashindani ubingwa kulingana na malengo ambao walijiwekea na waliotuambia.
Hakuna hata timu hapo tunazungumzia kuna timu zimeanza tu kina Pyramid yao wameanza wanataka ubingwa, Esperance wanataka ubingwa, Ahly wanataka ubingwa, Mamelodi wanataka ubingwa. Simba Yanga ubingwa wa Afrika bado
Na hapa ubingwa tunaozungumzia ni ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
hawawezi kuchukua. Simba Yanga hawezi kuchukua ubingwa wa Afrika sasa hivi. Yaani hawawezi.
Huyu kwa nini hataki?
Bwana
Haya ni mawazo ambayo mnaweza mkatengenezea mazingira ya kuwa
Maajabu kwenye mpira hutokea jamani.
Kamanda Geoff.
fact.
Naam.
Maajabu kwenye mpira hutokea.
Bwana, kuna msikilizaji wetu hapa alibainisha kwamba Simba bingwa.
Yes.
Nikamuuliza bingwa nini? Mwisho wa siku akaja akaniambia kwa nini Mkai unapinga kwamba Simba hawezi kuwa bingwa?
Wewe ulipinga au uliuliza?
Sasa mwisho wa siku mimi nikachukua kwamba kwenye michuano ambayo wanashiriki hivi sasa ya kimataifa, kwa sababu ndio story ambazo tunazitazama, nimewapa Simba 5% kuchukua ubingwa Afrika msimu huu.
Yeah.
Sijui uona hapa asilimia ngapi kamanda?
Umewapa nyingi sana. Umewapa nyingi sana. Yaani hizo 5% kwenye, kwa mfano katika zile
Mimi nimesema
Wewe Mkaishi umewapa 1% wewe.
100%, kwanza hapo hakikisha kuna timu Pyramids waweke Sundowns, waweke Ahli,
Ahly, Esperance,
Naam.
waweke Esperance, waweke AS FAR Rabat.
Hata Petro pia waweke.
No, Petro ameingia kwenye kundi la pili labda. Utaweka hapo labda na JS Kabylie kwa sababu ndio klabu ya Algeria ambayo inashiriki michuano hii.
Yeah. Giant.
Sasa kwenye naam.
Hiyo ndio taya ya kwanza. Baada ya hapo ndo wanaingia hao sasa kina Petro. Unaweza ukamweka hapo nani mwingine?
Simba.
Ukiwamaliza kina Petro ndo unaweza ukawaweka Simba na Yanga
Wako taya tatu hao.
Hiyo ni bachi ya tatu hiyo.
kwenye kundi la tatu. Kwa hiyo hizo asilimia ulizowapa inawezekana zikawa ni nyingi sana.
Unaona hapa asilimia ngapi kamanda?
Sahihi. Sahihi.
Mimi siwapi asilimia yoyote
Nipe mkono kamanda. Hakuna timu.
kwenye kuchukua ubingwa, kwa sababu yani hapa watoke kwanza kwenye hatua ya makundi salama.
Naam.
Mimi hilo ndio jukumu ninalo hapa.
Unajua kamanda, inabidi tuhifadhi maneno yetu, wanaweza wakatushangaza hawa watu.
Tutashukuru Mungu.
Mmeambiwa risiti zinatunzwa. Kwa hizi risiti zinaendelea kutunzwa.
Walishindwa kutushangaza wote hao walifika shirikisho hao finali.
Hizo risiti kutunza hata sisi tunaweza pia.
Finali wamefika.
Finali walifika shirikisho na hakuna ambaye alituletea ubingwa, si ndio?
Ndio.
Sasa mwingine unajua inawezekana hapa anatusikiliza kamanda kwamba kwa nini hamuwapi hizo asilimia?
Kabingwa kugumu zaidi.
Ngoja makundi haya hapa sawa.
Hawana ubora, hawana wachezaji wenye ubora.
Tujaribu kufanya assumption zetu kisayansi.
Naam.
Sawa. Tuangalie timu ambazo zilifika hatua ya nusu fainali msimu uliopita ambazo ziko mashindanoni sasa hivi.
Okay.
Sawa. Ahli yupo,
Wydad, I mean Pyramid yupo.
Pyramids yupo, Sundowns yupo.
Mamelodi.
Amekosekana Pirates.
Yes. Yeah.
Hizo ndo timu zilizofika nusu fainali msimu uliopita.
Nusu finali.
Sawa. Tuseme hizo timu tatu, Pyramids, Sundowns na Ahli, ndio tier 1 favorites.
Sure.
Sawa. Tier 2 favorites tuwaweke Esperance ya Tunis ambao msimu uliopita walitolewa kwenye robo finali. Na hiyo robo finali walitolewa na Mamelodi Sundowns.
Sundowns, yeah.
Sawa. Kwa hiyo tunawaweka hapo Esperance, tunawaweka AS FAR Rabat, tunawaweka RS Berkane mabingwa watetezi wa shirikisho
Shirikisho.
Yeah.
na JS Kabylie. Hiyo ndio tier 2. Sawa. Tier 3 unamkuta hapo Al Hilal Omdurman, Unamkuta hapo MC Alger, unamkuta hapo unaweza ukaweka hapo na Petro kama ulivyosema.
Yeah. Petro Atletico anaingia hapo.
Hiyo ya tatu. Sawa. Taya ya nne ndio hapa sasa unakuja unawakuta Power Dynamos, Rivers United, Simba, Yanga na jamaa zetu, jamaa zangu wa karibu kabisa wa Saint Eloi Lupopo.
Mwenzetu. Yeah. Yanga.
Unaweza ukamweka hapo na Stade Malien.
Nakutana nao. Yeah.
Kwa hiyo unapita makundi matatu kwanza, alafu ndio unakuja kwa kundi la nne, ambao sasa kundi la nne ndio linagawana hizo asilimia zako 5 sasa.
Kundi la nne au ndo mara sita.
Hizo asilimia 5 wanagawana Simba, Stade Malien, Yanga, Lupopo, Power Dynamos na Rivers United.
Pedro Popo.
Kwa hiyo hapo kila mtu unakuta ana 0 point something asilimia.
Simba kwenye viwango vya ubora barani Afrika yupo karibu nafasi ya tano hivi.
Mkai viwango huwa havichezi, na ndio maana
Manake hii ni club bora barani Afrika.
umepita muda mrefu sana toka timu ambayo imeingia kwenye kombe la dunia huku inashika nafasi ya kwanza kwenye FIFA rankings kuchukua ubingwa ule.
Naam. Naam.
Umeelewa? Yaani umepita muda mrefu. Yaani imekuwa ni kama kawaida kwamba kombe la dunia likija, wewe ukishajiona unashika namba 1 kwenye FIFA rankings, jiondoe kwenye possibility ya kutoa ubingwa. Ranking huwa hazichezi.
Huwa vigezo gani ambavyo kamanda unaviangalia kuipa hii club kwamba inaweza kuwa bingwa?
Labda nirudie formula yangu. Sawa. Kuna timu 16.
Huko nimesha kuelewa. Lakini swali langu la msingi, wewe kama kamanda, ni vigezo gani ambavyo unaweza kutuaminisha sisi kwamba hii klabu inaweza kuwa bingwa na hii klabu haiwezi kuwa bingwa?
Ni ubora tu, ni ubora tu kwa sababu ni ubora. Cha kwanza kabisa ni ubora. Una wachezaji gani, una kocha gani, una budget kiasi gani ya kulipa wachezaji. Ukiangalia kwa mfano, waangalie wale Pyramids.
Naam.
Pyramids wamekuja Yanga hapa, wamemchukua Fiston Mayele kwamba bwana huyu ni daraja letu sisi huyu.
Anatufaa.
Yaani huyu huku Tanzania amekuja tu, lakini huyu mali yetu, akapita naye papo akachukua.
Hafai kukaa huko.
Yeah.
Sawa. Lakini Yanga hawawezi wakafanya the other way round. Yaani Yanga labda wavizie Pyramids amemwacha mchezaji.
Lakini pia kamanda, wenyewe tu Simba na Yanga hawako tayari kuchukua ubingwa. Yaani achana sisi. Wenyewe tu hawako tayari. Hawako tayari kivipi? Msimu unapoanza tu wa michuano anakuambia target zao ni robo finali au nusu finali. Yaani hao ni wenyewe. Sawa, wanajua kwamba sisi bwana kwenda kufika finali au nusu finali ni mafanikio makubwa, sio kuwaza ubingwa. Hapo hao ambao tumekutajia majiant, Mamelodi, Ahly, pengine na Esperance, si ndio? Ligi inapoanza tu michuano, wao wanawaza kwenda kuchukua ubingwa, sio robo finali, nusu finali. Kwa hiyo tofauti ni hizo mentality kwanza. Watu wenyewe wanaamini kwamba kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tuna deserve kwenda kuchukua ubingwa, si kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tunatakiwa kufikia hatua robo finali. Na ndio maana tuliwahi kuja na mjadala mmoja hapa siku moja kwamba timu zetu hizi zikifika hatua za robo finali ni mafanikio kwao. Lakini watu watakupiga makofi hapa kama siku kikaa ukasema Ahly kafika nusu finali au finali na hajashinda ubingwa ni mafanikio. Watu wanamtimua kocha kwa sababu tu walifika finali na hawakuchukua taji. Leo hii niambie wewe, katika hivi vilabu vyetu viwili hivi ni nani watamtimua kocha hapa ikiwa huyo kocha amepeleka hiyo timu nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika?
Ukiachilia mbali aliyosema Arafat ambayo yuko sahihi, chukulia kama mchezo wa masumbwi.
Yeah.
Sawa.
Ashraf.
Mnaweza Ashraf, mnaweza mkawa wote ni mabondia wa uzito wa juu.
No.
Sawa. Kuna bondia hapa uzito wa juu anatoka Tanga, Paul Mkai, anapigana na bondia wa uzito wa juu kutoka Marekani.
No.
Sawa. Nyinyi wote mpo kwenye uzito mmoja, heavyweight.
No.
Lakini mna tofauti. Yaani ukiangalia gym ya huyu jamaa anayetoka Marekani na gym ya huyu jamaa wetu anayetoka Tanga Mkai, ndio tofauti inapoanza kuwepo hapo. Ukiangalia trainer, utakuta huyu anatrainiwa na bingwa wa zamani mara 5, wewe labda unatrainiwa na mjomba wako labda ambaye yeye mwenyewe hajawahi kuwa professional boxer.
Yeah, sure.
Sawa.
Ngombalo Kimali pale anakufundisha
Kwa hiyo wote mnashindana ulingoni, lakini mnashindana katika mazingira tofauti ambayo hayo mazingira ndio yanawafanya hao watu wengine wanaoangalia waseme Mkai ana nafasi au Mkai pengine katika hilo pambano wewe ndo mara yako ya kwanza labda kwenda pale Las Vegas kwenye pambano la linalotazamwa labda na watu 30,000.
na watu wengi.
Mwenzio labda pambano lake la 15 ilikuwa kwamba tayari ana uzoefu.
Ana uzoefu.
Sawa. Sasa wewe fikiria kama Ahli msimu uliopita walifika nusu finali Na misimu miwili kabla hapo walikuwa wamechukua ubingwa, wakamfukuza kocha.
Yeah.
Lakini sisi timu zetu kufika robo finali na kusema kwamba bwana sasa tutoke robo finali tuende nusu finali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa.
Naam.
Yaani hiyo siku tunaweza tukafanya sherehe wiki nzima.
Na Simba ana miaka mingapi na ishatua robo finali? Mkai ana miaka mingapi?
Kitambo.
Yeah, karibu misimu minne hivi mitano.
4 kwenda 5.
Yeah.
Sasa leo anatokaje huko aliko aende akabebe ubingwa?
Yeah. Lakini nikiwasikiliza Ashraf pamoja na Kamanda Jeffrey, nikija kwako Evans, ni kama wanazishusha thamani sana klabu zetu kwa mifano ambayo kamanda ameitoa. Wewe unaweza kujaa kwenye boti lao?
Sio kuishusha thamani. Yaani unajua watu wengi tunakimbia ukweli na uhalisia.
Naam. Naam.
Na hivyo vitu havikimbiliki. Mwisho wa siku tunakutana navyo pale pale. Kila siku ambako tumekuwa tunazungumza. Uwekezaji ni kitu cha kwanza. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwenye mpira wa miguu huwezi kukimbia. Watu wamewekeza, waangalie Pyramid, wana miaka mingapi kwenye maisha ya mpira wa dunia hii? Leo tunazungumza ni mabingwa wa Afrika.
Yeah.
Na sio kwa bahati mbaya.
Na wame struggle sana jamaa hao.
Angalia the way angalia namna ambavyo wana compete na Ahly kwenye ligi ya ndani. Inakuonyesha kwamba watu wako serious kiasi gani.
Yeah.
Sisi tumekuwa tuna haya mambo ya kuweka vitu kwenye mazingira ya vificho vificho. Mwisho wa siku tukija kwenye uhalisia tunaanza kuona vitu vinatuendea tofauti. Na ndio maana ukiangalia hata malengo ambayo sisi tunaweka kwa vilabu vyetu, tunaweka malengo ambayo kucheza hatua ya makundi tunawaza, kwa sababu hiyo level sisi hatuna ya kucompete na hawa watu kutoka kwenye makundi kwenda kwenye hatua zingine.
Yeah. Yeah.
Tunawaza hatua ya robo finali kwa sababu uwezo wa kucompete kwenye timu nne tu kubwa barani Afrika, huo uwezo hatuna sisi wa kucompete na Ahly kwenye nyakati ambazo Ahly anahitaji matokeo kwenda kuwa bingwa. Ni ngumu sisi kutoboa kwa sababu ya ukiangalia levels za wachezaji tulionao sisi. Sisi wachezaji wazuri wao wanaweza kuchukua, ila sisi hatuwezi kwenda Ahly tukatoa mtu ambaye ni
Na ni kama Evans, unajua hiki tunachokizungumza, mjadala huu tunaweza tukauhamishia kwenye ligi kuu, sawa?
No.
yeah.
Kwa mfano yeye Pamba akija akikwambia hapa, nyinyi bwana Simba na Yanga mnawasifia tu. Sisi ubingwa tunautaka. How seriously you take?
Yani wewe
Unajua
Au JKT?
Mkai.
Huo mfano wenu kamanda wa Pamba na kina Simba kwa ligi ya ndani hapa, inawezekana ikawa hauna uhalisia
Unacheka Jessica.
Au una uhalisia
kihivyo.
nani
mkubwa.
Kwa sababu gani?
mazingira hayo.
Yani anavyomuona Ahli anavyomuona Simba ni kama Simba anavyomuona Pamba.
Kwa sababu gani? Mimi
Alafu Mkai po
Lakini si washawahi kukutana wanashindana hapo, kuna namna
Simba na Ahly wakikutana nini kinatokea?
mwisho wa siku
Simba msimu uliopita amefika fainali. Yanga nao msimu ulikuwa 21 22.
Shirikisho, si ndio? Ahly mara mwisho kucheza shirikisho ni lini?
Ndio wamefika fainali. Kitambo kidogo.
Ngoja nikwambie, unajua kuna Mkai, kuna dhambi nyingi sana.
Na bado alikuwa bingwa, usisahau.
Lakini dhambi ya kuzungumza uongo hapa mimi naomba iniepuke.
Naam.
Yaani Simba na Yanga currently hawana uwezo wa kwenda kuchukua ubingwa kaka.
Naam.
Wa klabu bingwa Afrika hawana huo uwezo.
Na ikitokea na huamini kwamba inaweza ikatokea msimu huu.
Fair comment. Kwa sababu gani? Ikitokea, nisikilize, sawa eh?
Inaweza ikatokea msimu huu ama haiwezi kutokea?
Msimu huu haiwezi kutokea.
Yani unajua hicho anachokisema wewe Mkai,
Hiyo over my dead body, hiyo msimu huu Simba au Yanga haiwezi kuchukua ubingwa.
Naam.
mipangilio yake iko hivi.
Naam.
Ukiangalia rekodi ya bingwa wa Afrika kwa kipindi cha miaka misimu mitano iliyopita, unakuta nadhani Ahli amechukua mara tatu, utakuta Esperance kachukua mara moja na Wydad.
Yeah.
Sawa. Tuseme itokee bahati mbaya kwamba hizi timu zote tatu hizi, Ahli, Wydad, Pyramids na Esperance, wote yani itokee kama muujiza hivi wa bahati mbaya kwenye hatua ya mwanzo hapa wote wametoka.
Naam. Naam.
Sawa. Wakitoka hao katika mashindano haya anabaki Berkane, anabaki Mamelodi Sundowns, sawa, anabaki Al Hilal, sawa, anabaki AS FAR Rabat, anabaki JS Kabylie.
Naam. Naam. Naam.
Umeelewa?
Naam. Naam.
Sasa hao ndio ikitokea. Sasa nikuulize, kuna urahisi au ugumu kiasi gani itokee siku kwenye hatua ya makundi Ahli hayupo, Sundowns hayupo, Pyramids hayupo, Esperance hayupo, Wydad hayupo, sawa.
Naam.
Kama hao hawapo atachukua Orlando Pirates.
Sasa kwa nini tutengeneze mazingira kwamba hao watu wote hawapo?
Kama hao hawapo atachukua Al Hilal.
Ngoja pia hapa kuna mafanikio ambayo yamewekwa kwenye kulingana na hizi timu kwenye makundi.
Naam.
Mfano Group B, Al Ahly mafanikio yake ndio mwenye makombe mengi, amebeba makombe 12 ya ligi ya mabingwa.
Naam.
Alafu AS FAR ye mafanikio yake alikuwa bingwa mwaka 1985.
Ndio.
Alafu huyu mwingine JS Kabylie yeye amewahi kuwa bingwa mara mbili wa ligi ya mabingwa Afrika.
Okay.
Alafu kuna Yanga ambaye mafanikio yake Ni runner up wa Confederation.
Yeah, kabisa. Shirikisho. Naam.
Sasa mimi naomba nikupe nani nyingine.
Manake
Umeona hii? Wasomee watu hapo, jaribu kwenda haraka haraka misimu kama 10 hesabu. Angalia bingwa na runner up, bingwa na runner up.
Haya, 2024 25.
Yani toka mwaka 25 mpaka 15 ndo misimu 10 itakuwa.
Sawa. Haya.
Haya, twende kazi.
24-25 Pyramids ndio mshindi. Mshindani wake wa pili ni Mamelodi Sundowns.
Naam.
Alafu 23-24 Al Ahly mshindi, mshindani wake ni Esperance. Alafu 22-23 ni Al Ahly, mshindani wake ni Wydad Casablanca. 21-22 Wydad Casablanca bingwa, mshindani wake ni Al Ahly. 20-21 Al Ahly bingwa, mshindani wake ni Kaizer Chiefs. 19-20 Al Ahly bingwa, mshindani wake Zamalek. Alafu 18-19 Esperance bingwa, mshindani wake Wydad Casablanca. Esperance 2018 mshindani wake Al Ahly.
Naam.
17 ni Wydad Casablanca bingwa, mshindani wake Al Ahly. 16 Mamelodi Sundowns, mshindani wake Zamalek, na 15 TP Mazembe, mshindani wake USM Alger. Ukimwangalia Al Ahly hapa amekosekana mara hizo mbili.
Umeelewa eh? Sasa
Wanasema
nikutengenezea formula ya mafanikio.
naam.
Waondoe kwa mfano mabingwa, tuseme timu zilizotoa ubingwa zote, alafu namba 2 wake. Yule namba 2 wake ukimkompea na klabu zetu hizi, unaweza ukajua tuko mbali kiasi gani kutoa ubingwa.
Ndio maana namuona hapa Ramadhani Haruna anasema Mkai unaamini miujiza lakini hutaki kuamini uhalisia. Basi na mimi nimenyoosha mikono kwa wachambuzi, niseme tu uungwana ni vitendo.
okay.
Nami nimekuwa muungwana na nimekubali uhalisia kwamba mlichokizungumza ni sahihi kweli kweli, lakini
Lakini haimaanishi kwamba haliwezi kutokea.
Inaweza kutokea, ila ni ngumu sana.
haimaanishi haliwezi kutokea. Basi hilo tulikuwa
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.